Kuhani wa Kristo.
Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina. Hongereni kwa ibada.
Asante, hongera na wewe.
Asante. Karibuni kwenye meza ya mahojiano.
Asante sana.
Mada yetu leo inasema kanisa.
Ndio.
Kuhani wa Kristo leo amefundisha somo linalosema kanisa. Wewe kama mkuhani umelipokeaje au nini kimeongezeka ndani yako kupitia somo hili la leo linalosema kanisa?
Mi ili somo linalosema kanisa,
Ndio.
kwanza nilikuwa silielewi, lakini katika kufundishwa ndio nimeelewa.
Ndio.
Kwa mfano kama hii Mathayo 16:18
Ndio.
anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu alitalishinda.
Ndio.
Nilikuwa sijui hili somo, lakini kupitia mafundisho ya leo tuliofundishwa nimeelewa kumbe malango ya kuzimu haiwezi kushinda,
Ndio. Ndio.
haiwezi kutushinda. Amina.
Amina.
Mimi ndivyo nilivyoelewa leo.
Yaani malango ya kuzimu haiwezi kumshinda nani?
Haiwezi kulishinda kanisa. Maana kama tulivyoambiwa katika hii Petro kwamba nami nawaambia wewe ndiwe Petro.
Kanisa. Ndio.
Maana Petro wa leo ni wewe hapa.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio.
Amina.
Amina.
Ndio ndivyo nilivyoelewa.
Kwa maoni yako wewe kama mkuhani, kulingana na ulivyoelewa, unawaambia nini mataifa wanaosikiliza kipindi hichi kwa wakati huu?
Mimi nawaambia kuna watu wanayeteseka na shida nyingi.
Ndio. Ndio.
Kuna wenye kuteseka na matatizo mengi wanashindwa kufika hapa.
Ndio.
Ndio nawaambia kwamba wakija na shida zao na matatizo waliokuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Maana imeandikwa kwamba nami nawaambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Ina maana hakuna shida inayoshindikana katika ile kanisa kutatulika.
Ndio.
Ndivyo nilivyoelewa mimi.
Ndio. Amina.
Amina.
Sawa. Naomba yani maiki kwa mwingine. Shemasi wa Kristo, karibu kwenye mada yetu inayosema kanisa. Wewe kama wewe umelipokeaje somo hili la leo?
Kwanza namshukuru Yesu kwa siku hii ya leo, Sabato takatifu ya siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Kikubwa mimi nilicholielewa kwenye hili somo la kuhusu kanisa, somo la kanisa.
Ndio. Ndio.
Kuu nililolielewa zaidi ni hili kuhani alilotufundisha kuhusu usifarakane na kanisa.
Ndio.
Yesu anisamee kwa hilo, kwa wakati mwingine nirudie tena. Huenda ikawa hata mimi nishafanya farakano na kanisa, sijui labda nilivyohisi mimi kuhani alivyofundisha.
Ndio. Ndio.
Maana kuna wakati mwingine nilikuwa nikiona makanisa mengine, nilikuwa nasema haya makanisa yaendi sawa, nabaki nisema kabisa.
Ndio.
Hata unakuta na mwenzangu nasema, hata kama ni mtumishi wa Mungu nasema kwa nini amesema hivi, kwa nini amesema vile.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mawazo yangu mimi huenda ikawa nilikuwa nafarakana na kanisa, mimi nilikuwa sijui.
Ndio.
Sasa leo kuhani alivyofundisha somo hili kwamba hata ukakuta kanisa wanaabudu kwa namna gani,
Ndio.
usilete mafarakano na hilo kanisa, hata kama sio kanisa unaloliabudia.
Ndio.
Ndio.
Na kwa mawazo yako wewe unaona ni kitu gani kinachopelekea watu wanafarakana na makanisa?
Kingine nilichokiona mimi, ukija hapa kanisani hapa, kuhani kama alivyofundisha kuhusu kufarakanisha makanisa, kuhani hawezi hata siku moja, hata kama umekuja hapa, hata ndio umekuja siku ya kwanza, akwambie nataka nikutenganishe sijui na kanisa unaloabudia, sijui lina shida, sijui linafanya nini.
Ndio. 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 Ndio.
Sijawahi kuona hiyo kwa kuhani. Lakini kuna makanisa mengine ukienda siku ya kwanza, hata kama ulikuwa umeenda tu kusema ngoja nikasikilize ibada ya leo kwenye ile kanisa likoje, unaanza kuletewa watu na kuanza kufundishwa, kuambiwa kanisani unakoabudia sio sahihi, njoo abudu hapa ndio sahihi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hujapewa mafundisho yoyote, lakini wanataka wakuvute sasa kwa kufarakanisha kanisa.
Ndio. Kwa hiyo maoni yako kwa wale wanaofarakana na makanisa au wanaofarakanisha watu na makanisa yao ni yapi?
Tena mimi kwa maoni yangu naona waache kabisa, maana haipendezi mbele za Mungu kwamba ukiwa na farakano na kanisa, ukiwa umefarakana na kanisa ni vibaya.
Ndio. Ndio.
Na hata basi kwa makanisa mengine, hata wale waliozoea kufarakanisha makanisa, unakuta Mtu ameenda labda kwenye kanisa anasema ngoja nikaabudie hapa leo, anaanza kueleza ubaya wa kanisani kwake, kuambiwa sijui kule amwabudu sahihi, sijui nini, hajafundishwa chochote.
Sawa sawa. Ndiyo.
Mi kwa maoni yangu ningeona watu wafundishwe kwanza, kama ni neno wafundishwe mtu neno alielewe, kama ametaka kuabudia pale aabudie pale, sio apewe farakanisho na kanisa.
Ndiyo. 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 Amina, nashukuru kwa hilo. Naomba upeane maiki kwa mkuhani. Mkuhani wa Kristo, karibu katika mada ya leo inayosema kanisa. Wewe kama wewe umeipokeaje mada hii au somo hili la Sabato ya leo?
Asante kwa nafasi hii.
Ndiyo.
Mimi katika kuelewa
Ndiyo.
kuhani akifundisha, kuna jambo kwanza nilikuwa silielewi vizuri, lakini baada ya kuhani kufundisha nimepata kulielewa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kwanza nimepata kufahamu kwamba kuhani kama kuhani yeye mwenyewe ni kanisa,
Ndiyo.
bila yeye hapawezi kuwa kanisa.
Kweli.
Hilo jambo nimejifunza ambalo nilikuwa silielewi. Nilikuwa naona kama kanisa ni kama vile lilivyojengwa ni kanisa, kumbe mtu kama mtu yeye mwenyewe ni kanisa.
Ndiyo.
Mahali popote anapoweza kwenda akafanya kanisa, maana bila yeye hakuna kanisa.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina. Kwa hiyo umesema kwamba kuhani kama kuhani ni kanisa.
Ndiyo.
Je, unaweza ukalielezea kwa undani kidogo ili wale wanaosikiliza kipindi hicho wakapata kukuelewa kwamba mtu anakuwaje kanisa?
Yaani mtu anakuwa kanisa kwa sababu Yesu mwenyewe anamtumia yeye.
Ndiyo.
Pale Yesu anapomtumia yeye kufikisha ujumbe kwetu, anakuwa ni kanisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana kuna hapa pameandikwa, siku zote mtetezi wako wa kila kitu unachotaka kiwe katika maisha yako ni kanisa.
Ndiyo. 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 Amina.
Kwa sababu kuhani ni mtetezi wako.
Ndiyo.
Ina maana huwezi kuwa hapa unatetewa na kanisa bila kuwepo kuhani kusimama.
Kweli.
Kwa hiyo hapa mimi nimeelewa kwamba siku zote mtetezi wako kwa kila kitu unachotaka kukifanya ni kanisa, ambao ni kanisa kujumuisha na kuhani aliyesimama katika lile kanisa kutuombea.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina.
Amina.
Maoni yako kwa wanaosikiliza kipindi hichi wakati huu ni yapi?
Maoni yangu kwa wanaonisikiliza,
Ndiyo.
watambue wasiwe wanafarakanisha makanisa, wanadhalilisha makanisa, wanatoa kashfa kuhusu watumishi wa Mungu, kwa sababu kila mtumishi aliyesimama
Ndiyo.
ili kutufundisha ana neno la Mungu ameweka ndani yake.
Amina.
Kwa hiyo watu wayakubali makanisa, watu wamkimbilie Yesu Kristo mkombozi, maana ndiye mwokozi wa yote.
Amina.
Amina.
Sawa, na mimi niwahusie kidogo kwamba hapa katika kipeperushi inasema kwamba mtu yeyote anaposhindwa kumtii kuhani wa Kristo, akashindwa kulisikiliza kanisa, mtu huyo maandiko yanatusihi kuwa tuwaone kama watu wa mataifa. Kanisa haliwezi kushindwa kukurekebisha wewe, bali wewe ulikatae kanisa. Maana kanisa limewekwa ili likutengeneze wewe, wala kuzimu haiwezi kuzuia usipone wala baraka zako. Hapa tunaona tumefunuliwa kwamba kanisa limewekwa ili litutetee sisi. Maana unapokosa kanisa la kukutetea, unapopita katika changamoto za maisha, ni mengi tunakutana nayo.
Ndio.
Vikwazo ni vingi vinakuwa viko mbele yetu katika njia zetu. Lakini unapokosa mtetezi kama sisi tukikosa kuwa na baba wa kiroho kuhani, ni mengi yataambatana na sisi, mengine yatatuangusha kiimani, mengine yatatunyima baraka zetu ambazo Yesu ameweka kwenye maisha yetu. Lakini tunapoambatana na kuhani wa Kristo katika kanisa, yote yanawezekana na kuzimu haiwezi kuzuia baraka zako.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo mimi kama mimi Mwinjilisti wa Kristo. Na wasii makuhani wa Kristo, msiliache kanisa wala msije mkajaribu kufarakana na kanisa. Maana unapokuwa unafarakana na kanisa, unalikimbia kanisa, unakuwa unamkimbia Yesu.
Ndio.
Na Yesu anapokuwa hayupo kwenye maisha yako, wewe unakuwa ni mtu bure. Yaani unakuwa umefungulia milango ya kuzimu ili kushambulia katika maisha yako. Amina.
Amina.
Kwa naomba mtume salamu kwa watu watano. Tukianza na mkuhani wa Kristo. Tuma salamu kwa watu watano.
Asante.
Ndio.
Natuma salamu kwa baba wa kiroho.
Ndio.
Akiwa hapo Msufini.
Ndio.
Natuma salamu kwa mama wa kiroho pamoja na familia yake.
Ndio.
Akiwa hapo Msufini.
Ndio.
Natuma salamu kwa makuhani wote na wainjilisti wote.
Ndio.
Wakiwa hapo Msufini.
Amina.
Natuma salamu kwa mamangu mzazi.
Ndio.
Akiwa hapo Himo.
Amina.
Natuma salamu kwa watoto wangu wote mahali popote walipo.
Amina.
Ujumbe.
Ndio.
Nawaambia warudi kwa Yesu.
Amina.
Maana Yesu ndiyo mtetezi wa kila jambo, na bila Yesu hutafika popote.
Amina.
Amina.
Amina. Karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Naomba upeane maiki kwa Shemasi. Shemasi wa Kristo, naomba utume salamu zako kwa watu watano.
Amina. Salamu zangu za kwanza natuma kwa baba wa kiroho na mama wa kiroho akiwa Msufini.
Ndio.
Salamu za pili natuma kwa makuhani wote.
Amina.
Salamu za tatu natuma kwa injilisti na mzee wa Kristo.
Amina.
Salamu za nne natuma kwa mamangu mzazi Mary Samba akiwa Rombo.
Amina.
Salamu zangu za tano natuma kwa mtoto wangu Emmanuel akiwa Dodoma.
Amina. Ujumbe.
Ujumbe, wamrudie Yesu, maana Yesu nimemuona katika maisha yangu ni kila kitu.
Amina.
Yesu amenitendea mengi makuu sana.
Amina.
Amina.
Amina. Naomba upeane maiki kwa mkuhani. Mkuhani wa Kristo, naomba utume salamu zako kwa watu watano.
Amina. Salamu za kwanza natuma kwa familia yangu ikiwa hapo Himo.
Ndio. Ndio.
Salamu za pili natuma kwa ndugu jamaa na marafiki.
Ndio.
Salamu za tatu natuma kwa babangu wa kiroho na mamangu wa kiroho akiwa hapo Msufini.
Ndio.
Salamu za nne natuma kwa mdogo wangu akiwa Arusha. Salamu za tano natuma kwa mamangu akiwa Marangu.
Amina. Ujumbe kwa uliowatumia salamu.
Ujumbe nawaambia wamtafute Yesu kwa bidii maana anapatikana.
Amina.
Amina.
Asanteni, karibu tena kwenye meza ya mahojiano kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Amina.